Salamu alivyoambiwa kad sadakta ruyaka, yani ewe Ibrahim umesadikisha ndoto yako. Nabii Ibrahim aliota siku moja anamchinja mwanawe. Alivyoota anamchinja mwanawe, alivyoamka ndoto za mitume zinakuwa ni kweli. Hasa alipoamka akamwendea mtoto wake akamwambia, mwanangu, nimeota jana katika usingizi wangu na kuchinja. Lakini na mtoto na yeye anamjua baba yake ni mtume, anamwambia baba yangu, fanya uliloamrishwa, utanikutia mimi ni mwenye kusubiri. Tuko pamoja? Kwa hivyo Nabii Ibrahim, Nabii Ismail akawa yuko ameridhika na lile. Kwa hiyo ina maana wakatoka, wanataka wajiandae na zoezi la kuchinja. Lakini Ibilisi laanatullahi alaihi hakukaa nyuma, naye akaona na yeye pale pale aingie katikati hapo achafue. Kwa hivyo Iblisi laanatullahi alaihi akaenda mpaka kwa Nabii Ibrahim akamwambia, Ibrahim, nikwambie ile si ndoto, ile haitoki kwa Allah, ile ndoto ile sio amri ya Allah, ile nilikuwa mimi Ibilisi mimi. Kwa hivyo siitekeleze, si amri ya Allah ile. Nabii Ibrahim akachukua jiwe akamrembea nalo. Wenzetu wakienda hija wanarembea mawe. Lakini alipoona kule ameshindwa, akamwendea Nabii Ismail alayhi salam, anamwambia Ismail, baba yako anataka kukuchinja, ile si amri ya Allah, ile ni mimi Ibilisi mimi. Na Nabii Ismail naye akachukua jiwe akamrembea nalo Ibilisi laanatullahi alayhi. Jiwe la ngapi hilo? La pili. Ibilisi akaona atamwendea mama kule, lakini hii nyumba imekamilika, hii mama yuko vizuri, baba yuko vizuri, mtoto yuko vizuri. Na nyumba zetu kama si wa mama tutachukua nafasi zetu katika nyumba zetu, wallahi tutafanikiwa. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Maana mama peke yake yeye mwenyewe anatosha kuwa madrasa. Yaani tukibeba nafasi zetu vizuri, jamii zetu zitakuwa vizuri, nyumba yako keshakuwa vizuri, na jirani yako iko vizuri, jamii ndio inatengenea hii, kila kitu ni mama. Tuko pamoja? Tunasema misemo yetu, nani kama mama? Ni kweli. Yaani mama akibeba nafasi yake vizuri, nyumba itakwenda tu vizuri na jamii itakuwa nzuri. Hasa na mama na yeye anaendewa, kumbe na yeye ndo yuko vizuri. Anamwambia mama huko, nakwambia mume huko anataka mchinje mtoto wenu. Na yeye akachukua jiwe akamrembea huko. Kwa hivyo akaondoka. Kwa hivyo mote mutatu akakosa. Kwa hivyo mawe matatu yale, karembewa kwa mama, karembewa kwa mtoto, karembewa na kwa baba. Watu wenzetu wanaoenda hija au waliopata kwenda hija, wakifika kule wanarembea mawe matatu, wanamrembea Ibilisi. Tuko pamoja? Sasa ilivyoshindikana, Ibilisi huyu alipokuwa hakufanikiwa, akakaa mbali. Nabii Ibrahim akamwita mwanawe, wakenda kwenye tukio lao sasa, hiyo sehemu ambayo wanataka kumchinja. Kwa hivyo akafika pale, alipofika mtoto anamwambia baba yake, baba, kisu hicho kinoe vizuri, kwa sababu ukija ukinichinja, yani nikatike tu mara moja, isije ikawa kisu kigumu kikakusumbua. Yaani ukinikata nikatike tu mara moja. Watoto wamelelewa hao. Tuko pamoja kina mama. Na sisi watoto wetu tuwajenge imani. Kisu kikawekwa vizuri, kikaongezwa makali, kikawekwa vizuri. Kilipowekwa vizuri, Nabii Ismail anamwambia baba yake, baba, kanzu yako ikunje, kwa sababu ukinichinja mimi damu zitarukia, kanzu yako itaingia damu hiyo. Ukija ukiangalia kanzu yako na damu, utakuja kunikumbuka mimi, utapata huzuni. Na ukaenda kwa mama, mama akija akiona damu hizo itakuja kuwa huzuni, hamtanisahau. Kanzu kunja, yani ukinichinja mimi iwe tena kila kitu kimemalizikia hapo. Nabii Ibrahim akakunja kanzu yake. Baada ya kukunja kanzu yake akamwambia baba, sasa nifunge, nifunge miguu, nifunge na mikono, kwa sababu ukinichinja nitahisi maumivu mie, nitafanya shida, nitaleta usumbufu, mikono na miguu ifunge. Kwa hivyo na mikono akafungwa na miguu akafungwa. Kwa hivyo akawa yuko chini, Nabii Ibrahim ameinama, Nabii Ismail yuko chini, wanatizamana mtu na baba yake. Anamwambia baba, tafuta kitambaa unifunge na macho yangu, ukiniangalia hivi utashindwa, utanihurumia.
Kwa hivyo kikatafutwa na kitambaa akafungwa na macho yake akafungwa, hasa hapo tena anataka kuchinjwa. Kwa hivyo Nabii Ibrahim akachukua kisu akawa anamchinja. Kisu kinaingia lakini kikawa hakikati, hakifanyi kazi. Yaani kama tutamwamini Allah vizuri sisi, hakuna kitu chochote ambacho kitafanya kazi katika ulimwengu huu. Tuko pamoja kina mama? Nabii Ibrahim huyu huyu alayhi salamu alipotiwa katika moto, moto uliwaka, kuni zote ziliteketea katika moto, lakini alitoka mzima, alijikunuta vumbi tu, majivu tu, alijikunuta mavumbi, majivu tu. Moto uliwaka lakini haukufanya kazi. Tuko pamoja kina mama? Tumwamini Allah vizuri, tutajenga familia zetu na jamii zetu. Sisi wamama ndo tunaoharibu. Sisi wamama ndo tunaoanza kuharibu katika jamii. Tuko pamoja? Nabii kikachinjwa pale, kikisu kile kinapita lakini hakifanyi kazi. Lakini Nabii Yunus naye alipoingia ndani ya bahari akamezwa na samaki, samaki naye akaenda akamezwa na samaki mwenziwe, hakuharibika, hakufanya kazi yoyote. Allah alimwamini Allah na sisi tumwamini Allah. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Allah. Kisu kilivyoshindwa kufanya kazi, mara ya kwanza akakipitisha, mara ya pili akakipitisha, alivyokipitisha mara ya tatu, na malaika Jibril naye ndo anashuka na kondoo anatoka peponi. Tuko pamoja? Malaika Jibril anashuka na kondoo anatoka naye katika pepo, lakini anashuka na talbia. Malaika Jibril anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maana hili tukio zito, yani washakuwa tayari mtoto, mama kule, wote yani wako tayari na hili tukio linatekelezwa, hakuna loshughulika yoyote na vitimbi vya Ibilisi laanatullahi alayhi. Allah ni mkubwa kweli, yani mwanadamu huyu anatekeleza amri hii, Allah mkubwa kweli. Hasa na Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa ameinama ndo anachinja, ikabidi sana yeye anyanyuke angalie juu kuna nini. Ananyanyuka anaangalia juu, na yeye akaendeleza naye akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani Allah ndo anapasa kuabudiwa kwa haki, yani kila Allah analoamrishwa lifuatwe. Allah kaamrisha achinjwe, pachinjwe. Allah kaamrisha aabudiwe, aabudiwe. Allah kaamrisha watu wafanye ibada, waswali, waswali. Allah ameamrisha watu wavae hivi, wavae hivyo, Allah alivyoamrisha. Tuko pamoja kina mama? Yani atafanya kinyume na Allah alivyotaka, Allah hawezi akatubakisha. Tuko pamoja? Hasa Nabii Ibrahim anasapoti na anasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, yani hapana mola isipokuwa Allah, na Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, hawezekani Allah. Hata na Nabii Ismail naye yuko chini pale, naye akajinyanyua, naye akasema Allahu akbar walillahi alhamdu, Allah ni mkubwa na shukrani zote pamoja na sifa njema anastahiki yeye Allah. Kwa hivyo wote wenzetu wakienda hija ndo wanaenda, yote wanayasema hayo. Hasa mtu akienda anazifanya hizo, yani akumbuke nayo matukio, huku anazunguka anazileta hizo, iwe na matukio hii anaenda nayo. Lakini nakwambia wamama tunawaona kule, nakwambia hija, Allah tusaidie. Watu mpaka wanapigana, watu wanagombana, wanapigana, wameenda hija. Darasa hapana hapa. Kama darasa linakuwepo, watu hawaendi wakapoteza muda kule. Unakuja hapo unaambiwa kundi fulani wamama wawili walipigana na wakawa hawasemeshani. Maka hija kule kwenye nyumba ya Allah tukufu, watu wanaenda kugombana kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala moja mtu atakayoswali katika msikiti ule ni sawa sawa na swala 100,000 katika misikiti mingine. Tuko pamoja kina mama? Tujitahidini, tusomeni. Tukisoma sisi jamii tutatengeza. Tukisoma sisi jamii zetu zitakuwa ziko vizuri, watoto wetu watakuwa vizuri na familia zetu zitakuwa vizuri. Wale ambao bado hawajaenda madrasa waende. Tunahusia sisi nafsi zetu, tunahusia na nafsi zao. Adhabu za Allah hatuziwezi.
Mitume wake anawatia katika mitihani kama hii ya kuchinja. Mtume anakubali achinjwe. Mena wetu tunakaa tu hapa darasani, anakwambia mimi nakwambia na biashara zangu, yani sina nafasi, nakwambia na shughuli nyingi mie. Tuko pamoja kina mama? Tujitahidini na jamii zetu tuwafikishie. Tukitoka hapa na watu wetu tuwafikishie. Kama una mtoto wako darasani hendi aende lazima. Familia yako unawafikishia ujumbe kidogo kidogo. Wakiongoka watu wawili, watatu, wanne, mara ndo kundi hilo limeongoka. Jamii zetu zitakuwa ziko vizuri. Tuko pamoja kina mama? Tunaelewa? Kwa Nabii Ismail alayhi salam akanusurika na kuchinjwa, akachinjwa kondoo. Alipochinjwa kondoo, Allah akashusha aya katika Qur'ani, anaambiwa ya Ibrahim qad sadaqta ru'yaka. Yani kwa hakika wewe umesadikisha sasa ile ndoto yako, yani umethibitisha. Tuko pamoja?